Bado anakupenda na anakuhitaji. Amekutoa katika mwaka wa 2018 kuingia mu 2019, sio kwa bahati mbaya au kama sio kwa bahati mbaya, Mungu amekutoa mu 2018 na amekuingiza mu 2019. Jua kama bado Mungu anakupenda na Mungu anakuhitaji. Kumbuka kama wako au waliokuwa walikuweko wengi kuliko wewe, wenye sura nzuri, wenye umbo nzuri, wenye hela nyingi kuliko wewe, wenye nguvu nyingi kuliko wewe, maarufu, mashuhuri, wenye cheo zao, lakini wote hao wengi hawapo tena, wametoweka, hawakupata fursa, hawakupata bahati ya kuingia mwaka huu wa 2019. Lakini wewe ndugu yangu mpendwa, Mungu amekupatia hiyo huruma, amekuonea huruma na amekuingiza katika mwaka huu wa 2019. Sio kwa bure ndugu yangu, nataka kukuambia kama fanya hatua, fanya hatua, ufanye mwaka huu uwe mwaka wa mabadiliko kwako. Mwaka huu uwe mwaka wa mabadiliko kwako ndugu yangu. Ukichunguza vizuri mwaka wako wa 2018 jinsi ulikuwa, ukifanya bila ya mwaka wako, utakuja kuona ulifanya mambo mabaya sana yasiyostahili hata mbele ya macho ya Mungu na hata mbele ya macho ya wanadamu. Lakini Mungu bado alikuonea huruma, anakupatia chance nyingine, anakupatia deuxième chance, anakupatia second chance ili uingie mu 2019, ili ujue jinsi ya kubadilisha maisha yako, ujue jinsi ya kubadilisha mfumo wa maisha yako. Ndugu, nataka kuambia huu mwaka uwe mwaka wa mabadiliko kwako, sababu hakuna anayejua kalenda ya maisha yake. Labda mwaka uliopita ungepaswa kufa, lakini Mungu aliona kama akuvushe uingie mwaka huu, labda utapata nafasi ya kufanya mabadiliko ndani ya maisha yako. Labda utapata nafasi ya kupiga hatua ili umrudilie Mungu katika maisha yako. Inawezekana ulikunywa pombe mingi sana, ulilewa sana katika mwaka wa 2019, lakini Mungu hakujali na hiyo, alikulinda tu akakuvusha. Una traverse, unaingia mu 2019. Inawezekana uliloga watu wengi, uliroga kabisa na uliua watu wengi, ulifinya watu wengi kwa shingo na uchawi na ulozi, lakini Mungu hiyo yote hakujali, lakini alikonea huruma tu na anakuvusha mwaka wa 2019. Inawezekana uliiba, ulitukanana, ulisimanga, ulilawiti, ulikuwa homosexual, sijui ulifanya mambo mabaya kabisa yasiyowezekana, ulikuwa pedophile. Yote hiyo Mungu hakujali, lakini Mungu aliamua tu kukuvusha katika mwaka wa 2018 uingie mu 2019. Ndugu mpendwa, nataka nikwambie kama Mungu iko na shabaha na wewe. Mungu iko na mpango na wewe. Mungu anataka ubadilishe mfumo wa maisha yako. Mungu anataka ufanye mabadiliko mwaka huu wa 2019 uwe mwaka wa mabadiliko. Ukifanya mabadiliko, na kuambia ndugu mpendwa, itakuwa ni vizuri kwako zaidi. Acha nikwambie kitu, labda Mungu ameona ungekufa 2019, 2018, lakini ameamua akuingize mu 2019 ili upate nafasi ya kutubu, upate nafasi ya kubadilisha maisha yako. Acha nikwambie kitu ndugu mpendwa, hakuna ambaye ataishi milele hapa duniani. Sote tutaonja mauti, sote tutakufa. Lakini ukifa leo na hujafanya mabadiliko, kwa hiyo mabaya uko unafanya, hiyo lusimango uko nalo haujabadilisha, kuroga watu haujaacha, kuuana ujambazi haujaacha, ulevi wa pombe, ulevi wa sigara, bangi na madawa ya kulevya haujabadilika. Sasa ukikufa leo, unawaza siku ya matumaini, uko na matumaini gani? Ukikufa leo ndugu yangu, yako naishia hapo, utakuwa hauna matumaini hata kidogo, hauna espoir hata moja. Lakini ukifanya uamuzi leo, unafanya mabadiliko, unapiga hatua katika maisha yako, hata ukikufa siku hiyo, siku moja, unajua uko na matumaini, siku Yesu atakuja, utafufuliwa. Ndugu mpendwa, sitaki nikuchoshe sana, lakini nataka nikwambie, uambie, ufikishe ujumbe huu kwa yeyote ambaye ule unajua anafanya mambo yasiyowezekana, ile mambo ambayo inaweza kumtuma akakose mbingu, ile ambayo inaweza kutuma huyo ndugu akose kuona siku ya kiyama, hiyo siku ya kufufuliwa kwa wafu, akose kufufuliwa. Umwambie mwaka huu wa 2019 ni mwaka wa kupiga hatua, ni mwaka wa mabadiliko. Huu ni mwaka wa kufanya mabadiliko katika mfumo wako wa maisha. Ndugu mpendwa, sitaki kukuchosha, lakini nataka uambie kila yeyote ambaye unayemjua anayefanya mambo yasiyowezekana, Usimfiche, ili siku hiyo isikuwa kama asime hatukuambiliwa. Na wewe pia uwe mhubiri wa mwingine na ufikishe ujumbe huu. Uambie kila yeyote ambaye unayemjua anafanya mambo yasiyowezekana, mwambie huu ni mwaka wa mabadiliko. Mwaka wa 2019 Mungu amekuingiza katika mwaka huu, ni last chance, ni second ni deuxième chance Mungu anakupatia ili ubadilishe maisha yako, utubu maisha yako, ili siku hiyo ya mwisho upate na wewe kufufuliwa, uwe na matumaini kama na wengine walivyo na matumaini. Asante sana na kwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wangu, na kwenda kuweka ndugu yangu ambaye alikwenda kusikia ujumbe huu katika mikononi mwako Bwana. Fanya moyo wake uwe mwepesi Bwana, anapolisikia neno hili au ujumbe huu Bwana, apige hatua, afanye mabadiliko Bwana, afanye bilan ya maisha yake ya 2018, mabaya aliyoitenda Bwana, lakini haukujali, umempatia chance nyingine tena ya kuingia mu 2019. Na mwaka huu kwake Bwana usiwe mwaka tu hesabu, lakini uwe mwaka wenye mabadiliko katika maisha yake Bwana. Baba, najua kuna wengi ambao wametoweka, wapo tena kwenye dunia. Sisi tulio hai hatuwazidi kitu, lakini sisi umetupatia rehema ili tuingie mwaka huu, ili tujue gisi gani ya kupiga hatua na kufanya mabadiliko katika maisha yetu. Ndugu ambaye ana moyo mgumu, Baba, ufanye moyo wake uwe mwepesi, mbadilishe, asikie ujumbe huu Bwana, na afanye mabadiliko na apige hatua, maisha yake atoe kwako Bwana. Aache maisha yake Bwana mikononi mwako, uingie kwenye maisha yake Bwana, kama kadiri unavyosema katika neno lako takatifu katika kitabu cha Wagalatia sura ya 2 na mstari wa 20. Baba, hacha ndugu anayekwenda kusikia ujumbe huu naye akamhubirie mtu mwingine, afikishe ujumbe huu kwa mtu mwingine, amwambie kama mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko, mwaka huu ni mwaka wa kupiga hatua, mwaka huu ni mwaka wa kubadilika. Aache mfumo wa maisha mabaya aliyokuwa nayo na akugeukie, awe kiumbe kipya. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tunakwenda kuomba na kuamini, na tunasema sote pamoja, amen.